Kwa mujibu wa kamati iliyokuwa inasimamia ile kesi ya Bernard Morrison pamoja na Young Africans, ni kama ilitangaza hivi kwamba imefikia tamati ama mwisho kabisa mara baada ya kuweza kutoa maamuzi, lakini pia akitoa way forward kwamba Bernard Morrison atatakiwa kwenda kwenye kamati ya maadili ya TFF. Mara baada ya hapo ni kama kesi ilikuwa closed na kila mtu akasema haya yamekwisha, lakini mara baada ya hapo ni kama limeibuka tena upya mara baada ya kuweza kutokea kwa baadhi ya matamko mbalimbali ambayo TFF pia imeweza kuyatoa, ambako afisa habari na kocha wa klabu ya Simba pamoja na mjumbe wa kamati hiyo Zakaria Hanspop, namzungumzia Haji Manara pamoja na Zakaria Hanspop na mchezaji Bernard Morrison, wamedaiwa kwamba wameweza kuchochea hisia kwa jamii, kutoa vitisho kuhusu shauri la klabu ya Yanga na Bernard Morrison. Lakini pia secretariat ya TFF imempeleka afisa habari wa klabu ya Young Africans Hassan Bumbuli katika kamati ya maadili ya TFF kwa kutoa taarifa za uongo. Wahusika wote watapewa malalamiko yao kwa maandishi na wito pia wa kuhudhuria kikao cha kamati ya maadili. Hiki ni moja kati ya vitu ambavyo pia kwa kiasi kikubwa pia vimeweza kusababisha kuweza kufuatilia, na bado ilikuwa ndo sakata la Bernard Morrison likiwa lilikuwa kwisha kuendelea. Lakini kamati hiyo pia ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia kwa mwenyekiti wake ambaye amewasilisha malalamiko katika kamati ya maadili dhidi ya wanafamilia watatu wa mpira wa miguu hapa nchini kwa kuchochea hisia kwa jamii, kwa kiasi kikubwa ikiwa ni moja ya vitu vilivyotazamwa kwa jicho la ziada pia na kutoa vitisho kuhusu shauri lililokuwa mbele yake. Wanafamilia hao ni mjumbe pia wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF Zakaria Hanspop, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba Haji Sunday Manara na mchezaji Bernard Morrison. Pia secretariat ya TFF imempeleka mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Young Africans Hassan Bumbuli katika kamati ya maadili na kutoa taarifa ya uongo, ama kwa kutoa taarifa ya uongo ambako wahusika watapewa malalamiko yao dhidi ya njia ama kwa njia ya maandishi pamoja na mwito pia wa kuhudhuria kikao hicho cha kamati ya maadili. Ikiwa ni moja pia taarifa ambazo zimetikisa kwa kiasi kikubwa na kuweza kuona jinsi na namna ambavyo mambo yamekwenda. Na hivyo hii imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari wa mawasiliano pale TFF, kwa kuweza kuandika hili na kuliweka bayana pia, ikiwa ni moja ya jambo ambalo kwa kiasi kikubwa pia limeweza kuchukua nafasi kinagaubaga, na imeweza pia kuangalia jinsi na namna ambavyo picha lenyewe linakwenda. Ni kama kuna kitu behind, lakini kama hakifahamiki hivi makijawa bayana sana, lakini taarifa halisi ya kile kinachoendelea ndio hii na ndio iliyofanikiwa kuweza kutufikia. Nikaona vyema zaidi kukujuza, lakini pia kukufahamisha kwa kiasi kikubwa engo na namna ambavyo hapa pale tulipoweza kufikia mara baada ya kuweza kujua na kufahamu uhalisia wa kile kinachoendelea. Kuna picha kubwa zaidi linaendelea kuibuka, sijajua huko kwenye kamati za maadili tena kuchukua nafasi gani baada ya kuweza kufikia hapa, na mtazamo wako hasa ni upi mara baada ya kuweza kupokea hili, lakini pia kuwa sehemu ya wale ambao umeipata na kuisikia taarifa hii. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinaweza kuwa sehemu ya mjadala mwingine mkubwa wa kutambua na kufahamu nini na kwa nini pia haya yote yanaendelea mara baada ya kuweza kufikia katika hatua tofauti tofauti ambazo kila mtu inawezekana akatamani kuweza kuchambua, lakini pia kufahamu Secretariat pamoja na TFF ni nini ambacho kimeweza kuchukua nafasi mara baada ya kuweza kuwapa barua ya mwito na kufahamu kile kitakachochukua nafasi kwa kiasi kikubwa. Hapa ni Haji Manara, Hassan Bumbuli pamoja na Zakaria Hanspop ambao wote pia wameweza kupata hiyo taarifa na watapewa barua ya mwito kama sehemu ya kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Manara, Bumbuli, Hanspop wamepewa kesi ya kamati ya maadili ya TFF, na kwa kiasi kikubwa sijafahamu hasa Ni hatua hizi zinaweza kuwafikisha katika mustakabali upi na ni mara baada ya nini kuweza kutokea? Yote haya ni mambo ya kutazama na kuona kipi ambacho wenyewe watachukua kama sehemu ya maamuzi ya haya ambayo ameweza kuchukua nafasi, licha kwamba kila mtu sasa atakuwa na interest na hizi taarifa kuweza kujua ni wapi ambako wameweza kufikia na kwa kiasi kikubwa maamuzi gani yataweza kuchukuliwa dhidi yao na nini ambacho kitajadiliwa juu yao. Na mara baada ya kupelekwa katika kamati hizo ambao pia zimeweza kuwa sehemu ya mustakabali wa kile kiliweza kuwa na mjadala mkubwa mara baada ya mengine yote kuweza kujadiliwa. Popote pale ulipo, kesho naacha maoni yako hapa, mara baada ya hapo mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuiandika, lakini pia kinagaubaga pia ndani na taarifa ambazo zitakuwa zimedokezwa juu ya taarifa hii.
Aliambiwa vyovyote itakavyokuwa, wewe saini, sisi ndio timu fulani, na kama ambavyo wenyewe wanajisifia kwamba wao ni serikali. Sasa sisi hatuamini kama wao ni serikali, tunajua kwamba yale mambo ya kujisifia tu, kila mtu yuko chini ya serikali. Kwa kikubwa ni kwamba huyu mchezaji performance yake ilipungua kwa sababu kulikuwa na match fixing, labda alimwambia kwamba asicheze, la kwanza. Lakini la pili, kitendo cha kusaini na kumshukuru mjumbe wa kamati hii ambaye inakuja kutoa maamuzi juzi ni jambo la aibu na ni fedheha kwa TFF. Sasa hayo lazima watizame, na sisi kama alivyozungumza mwanasheria hapa, hii ni kutufedhehesha sisi kama viongozi. Hukumu ile na hao waliosaidia ile hukumu walikuwa na malengo mawili makubwa kwa maoni yangu. Kwanza, kuonyesha kwamba sisi viongozi wa Yanga ni wababaishaji, lakini pia mdhamini wetu GSM ni mbabaishaji. Sasa sisi tunawaambia sisi ni viongozi makini, niko hapa, niko na wenzangu, tuna uhakika, tuna akili timamu, tunajua tunachokifanya na mdhamini wetu ana akili timamu. Kwa hiyo dhamira yao ile kwamba wafanye haya ili sisi tuonekane hatufai kama viongozi, lakini pia mdhamini wetu aonekane hafai kusudi atoke. Tunawaambia tupo, yupo na tutaendelea kuwepo na tutaendelea kuwepo. Kwa hiyo la mwisho ni kwamba mpira wa Tanzania ili ukue, tuache mambo ya ubabaishaji, tufate tu taratibu na kanuni. Kama kile kitu kifuatwa tutakwenda mbele, lakini haina sababu tu ya kuwa na mambo mengi ya ujanja ujanja, ndio haya tunakufikia hapo. Kwa hiyo hii inakuwa ni vurugu na inaleta taharuki bila sababu. Watu wamekaa siku nne hapa na tension tu, kila hii nchi nzima Morrison Morrison. Ni kwa sababu sisi kama TFF na vyombo vyake hatutendi haki, hatutendi haki kwa wakati, hatutoe maamuzi kwa wakati. Lakini kama tusipojirekebisha, hii hali ya msimu ujao inaendelea na itaseti precedent mbaya kwamba kwa Tanzania wewe fanya lolote tu, ukishakuwa na uwezo fulani, utakishakuwa na mtandao, unafanya chochote, sheria haitizamwi. Kwa hiyo sisi we are not happy, na tunadhani kwamba message yetu kwa TFF ni kwamba lazima isimamie haki.
Ni Dr. Mshindo Msolla huyo mwenyekiti wa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam yenye maskani yake mitaa ya Kariakoo Jangwani kunako jiji la Dar es Salaam. Lakini kwa upande wake mwanasheria wa klabu hiyo Alex Mgongolwa anasemaje juu ya msimamo wao katika hili?
Na kwa bahati nzuri kwamba CAS inatoa siku 21 kufanyiwa rufaa kutoka siku ambayo utakuwa umepata mwenendo, umepata na uamuzi. Mwisho, kuna dhana ambayo inazunguka sasa hivi kwamba kwa nini Yanga wasiombe review. Review kwa maana ya mapitio, kwanza unatakiwa upeleke kwenye chombo kile kile kilichoamua, lakini review ni nafuu ambayo imelindwa kwa mujibu wa sheria. Unaweza ukaomba tu review pale ambapo umegundua ushahidi mpya ambao hukuwasilisha kwenye kamati au chombo cha sheria, na kwamba kama kamati hiyo au chombo hicho cha uamuzi kingekuwa na huo ushahidi kingefanya maamuzi tofauti na yale. Yanga mpaka sasa hawana ushahidi mpya zaidi ya huo. Tunataka ushahidi huu. Sisi hoja ni kwamba ushahidi uliopo ni mzito kuliko ushahidi ule wa kudhania, ushahidi wa kupozi. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mpime na muone maamuzi. Maamuzi haya sasa hivi ni public document, mtayaona maamuzi haya, mtayasoma, halafu nyinyi wenyewe mtaamua kwamba jambo likoje. Lakini kikubwa zaidi maamuzi ya kimsingi yatafanyika na uongozi wa Yanga kuona nini kinastahili katika mazingira haya. Dhana ya kugushi kama nilivyoeleza mwanzo, Ni dhana ambayo inachafua klabu ya Yanga, ni dhana ambayo pia haimweki mahali pazuri mdhamini. Ni vizuri ikaeleweka kwamba kilichokuwa kinashindaniwa, na pengine kupitia hii press mtaeleza jamii kwamba kilichoshindaniwa ni nini, kilichoamriwa ni nini. Lakini wakati tunamalizia shauri kwenye kamati hii, ilijitokeza hoja ya kwamba je, mchezaji siku mbili zilizopita, wakati huo tukisikiliza hoja hiyo ilitoka kwa kamati yenyewe, unaonekana umesaini katika klabu fulani. Mchezaji yule akasema nimesaini. Akaulizwa tena, kwa nini umesaini wakati kamati hii ilikuwa haijaamua kuhusiana na hatima ya kimkataba? Aliulizwa swala hilo akasema mimi niliona ni vizuri tu ni saini. Hilo linajitokeza kwenye maamuzi ya kamati pale ambapo anasema kwamba mchezaji apelekwe kwenye kamati ya maadili.
Haya, huyo ni Alex Mgongolwa, mwanasheria wa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam akizungumzia kuhusiana na shauri hilo, namna ambavyo wao hawaridhishwi na maamuzi yaliyofanyika kutoka katika kamati ya sheria, katiba na hadhi za wachezaji. Hii ni Sport Leo ya Radio 1. Naitwa Khalid Msabaha. Twende sambamba huku ukiandika ujumbe wako. Namba ya simu kama nilivyokuambia hapo awali ni 0746004664. Lakini wakati Yanga wakisisitiza kwenda kazi bila kukubali kushindwa katika hukumu ama katika shauri la mchezaji Bernard Morrison aliye